Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi cha leo cha Ongea na Coach, ambapo tunakwenda kushirikishana mambo muhimu sana kuhusu mafanikio kwenye maisha yetu. Na katika kipindi hichi na kushirikisha mbinu na maarifa sahihi ya wewe kuweza kuchukua ili kuweza kuwa na maisha bora yenye furaha na mafanikio makubwa. Kama ambavyo nilikuwa nakwambia wewe rafiki yangu ni kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kukuzuia kufanikiwa na wala hakuna mtu ambaye anaweza kukulazimisha wewe ufanikiwe kama wewe mwenyewe hautaamua ya kwamba unataka kufanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ni jukumu linaloanza na wewe mwenyewe, halafu ndio unapata kile ambacho unakitaka. Katika kipindi cha leo nataka tukazungumzie kitu muhimu sana ambacho ni hatua zipi za kuchukua pale ambapo watu wa karibu kwako wanakukatisha tamaa. Ni hatua zipi uchukue pale ambapo watu wa karibu ambao ulikuwa unawategemea sana kwenye maisha yako wanakukatisha tamaa. Na mimi sipendi kukudanganya, napenda nikwambie ukweli kwa sababu kuna vile kauli kwamba pambana, usikate tamaa, usirudi nyuma, endelea mbele. Hii inaweza kufanya kazi kama anayekukatisha tamaa ni mtu ambaye wakupita tu, mtu hujuani naye kwenye mtandao anakuambia labda huwezi kufanya hivyo, ni rahisi kuachilia. Lakini vipi pale ambaye anakuambia hivi ni mzazi wako labda ambaye anakujua wewe vizuri toka unakuwa mdogo mpaka unakuwa mtu mzima. Vipi kama ni ndugu yako wa karibu? Vipi kama ni rafiki yako ambaye mmezoeana, mnajuana, mnasaidiana, mnashauriana vitu vya msingi, alafu anakukatisha tamaa kwenye kitu fulani? Ni hatua zipi za kuchukua? Kwa sababu hakuna kitu kinachoua ndoto kuu nyingi za watu kama watu wale wa karibu. Wale watu ambao ni wa karibu kwako, wale ambao wanashirikiana na wewe ndio watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuwa ndoto zako. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu unawaamini, wale watu ambao unawasikiliza. Kuna mambo mengi sahihi waishakwambia. Mzazi wako ashakwambia vitu vingi vya ukweli sana. Kwa hiyo chochote anachokwambia unafikiria kinaweza kuwa kweli. Rafiki yako ashakushauri mambo mengi mazuri. Kwa hiyo chochote anachokushauri sasa hivi utaona ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo nimeandaa somo hili ili kukusaidia wewe rafiki yangu ujue ni hatua gani unaweza ukachukua ili uweze kuondokana na pale ambapo unakata tamaa na mtu ambaye unamtegemea akuunge mkono. Na sikwambii tu achana nao au usisikilize, songa mbele. Najua ni kitu kigumu sana kwa sababu mtu ambaye ni wa karibu kwako unamchukulia tofauti na mtu ambaye sio wa karibu kwako. Sasa kuna kukata tamaa sehemu nyingi, na mara nyingi pale ambapo unajaribu kitu kipya, kitu ambacho ni kikubwa, kitu ambacho hakijawahi kufanywa, kila mtu anashtuka na atakukatisha tamaa. Labda umesoma alafu huna ajira, unataka kujaribu biashara, atakwambia huwezi biashara, hujawahi kufanya biashara, nyakati hizi ni ngumu, huna mtaji, huna uzoefu, huna elimu. Vitu ukiangalia ni vya kweli, kwa sababu hujawahi kufanya biashara, huna uzoefu, huna mtaji wa kuanza biashara mkubwa, huna elimu nzuri ya biashara, utafikiria ni kweli, utaacha. Labda unataka kujaribu kitu kipya, unataka kusoma kitu tofauti ambacho hujasoma. Watakwambia maneno ambayo itakuwa ni rahisi kwako wewe kuyasikiliza kwa sababu yanasemwa na watu wa karibu kuliko yangesemwa na mtu ambaye ni wa pembeni. Sasa hatua zipi uchukue? Na katika kipindi na nakushirikisha hatua tatu muhimu, mambo matatu muhimu sana ya kufanya pale ambapo unakata tamaa na rafiki yako au mtu wa karibu au mzazi wako au ndugu yako. Jambo la kwanza, angalia ni kitu gani kinapelekea yeye akwambie huwezi au utashindwa au subiri. Kwa sababu mara nyingi watu wa karibu kwako wanakuwa na vitu viwili. Cha kwanza, wanahofia utaushindwa na utaumia. Kwa sababu watu marafiki zako hawapendi kuona unaumia, hawapendi kuona unajisikia vibaya. Wazazi wako wanataka kuona, hawapendi kuona unaumia. Hamna mtu mzazi anapenda kuona mtoto wake ana furaha muda wote, anafanya vizuri muda wote. Akiona anaumia inamuumiza. Kwa hiyo anakuonea huruma kwamba huyu mtu ataenda kujaribu kitu ambacho hajawahi kukifanya, akishindwa atakuwa atajisikia vibaya, itatuumiza sisi kama kwa sababu tunampenda. Jambo la pili, kuna wivu kwamba rafiki watu wengine hawataki ufanye kitu sio kwa sababu wao hawawezi kufanya. Kwamba iko hivi. Sasa tuseme wewe na rafiki yako ambao wote mnafanya kazi sehemu moja, mnapata mshahara wa aina moja, mna maisha ambayo yanalingana. Ina maana wewe ukienda kuanzisha biashara ikafanikiwa, itamfanya rafiki yako aonekane mbona wewe ni mzembe, mbona unafanya kazi sehemu moja na fulani fulani na maendeleo kuliko wewe. Unaona hii? Kwa hiyo itamfanya yeye aanze kukuambia, lakini acha, utashindwa. Ili nini? Ili wote muonekane kwamba hamwezi kupiga. Sababu kufanikiwa kwako wewe kutamfanya aonekane ni mzembe au hafanyi jitihada au hafanyi nini. Kwa hiyo jua ndani ya ile kukatishwa tamaa ni nini kiko chini yake. Je, wanakuonea Wanakuonea huruma kwamba utaumia na itakuwa mzigo kwao, marafiki zako na ndugu zako, au kuna wivu uko ndani yao kwamba wewe ukifanikiwa wataonekana labda wao ni wazembe, au wewe ukifanikiwa italeta picha kwamba mbona huyu kaweza na hao hawajaweza. Sasa ukishajua hili utaweza kufanya maamuzi sahihi. Sasa je, niendelee au nisiendelee? Hii ni jambo moja la kuangalia, sababu iliyoko chini ya kile ya mtu kuambia huwezi, kuambia acha, kuambia subiri, kuambia utashindwa. Hii itaanza kukuweka katika wakati sahihi. Na nikwambie wazi kabisa kwamba hizi hisia mbili ziko ndani ya kila kitu mtu anachokwambia, kukuonea huruma au kukuonea kuona wivu kwamba huyu atapiga hatua sana. Jambo la pili la kufanya ni kuangalia wasifu wa huyu mtu ambaye anakukatisha tamaa au kukuambia huwezi au kwamba utashindwa. Kwa mfano, kama unataka kuanzisha biashara alafu ndugu au rafiki yako akwambia kwamba huwezi biashara au utashindwa nini, angalia wasifu wake juu ya biashara. Je, amewahi kufanya biashara yeye kama yeye? Amewahi kufanya hichi kitu ambacho anakuambia wewe huwezi, utashindwa? Kwa sababu nilichojifunza kwenye maisha ni kwamba watu wengi waliofanya vitu huwa hawakatishi tamaa watu. Ukienda kufanya biashara ambayo kule amefanikiwa vizuri, hata kwambia huwezi biashara, atakwambia mimi nilipitia magumu, jiandae kupitia magumu. Ukienda kwa mtu ambaye amesha ni mwandishi, atakuelekeza nini ya kuandika. Lakini ukienda mtu ambaye hajawahi kufanya kile kitu, atakwambia hicho kitu ni kigumu sana, usijaribu, huwezi wewe, usiwaone wale. Hajawahi kufanya, lakini anakuwa mtu wa kwanza kukwambia wewe kwamba usifanye, huwezi, utashindwa. Unaona? Kwa hiyo usiishie kwamba baba yangu ameniambia sifanye biashara nitashindwa. Ah, jiulize, baba yako amewahi kufanya biashara yeye kama yeye? Ana ujuzi gani ambao unakuwezesha yeye kukuambia wewe usifanye biashara? Kama yeye amewahi kufanya biashara akapata hasara. Sasa ni kipi ambacho yeye amewahi kufanya juu ya hilo jambo ambalo anataka kufanya wewe apate uzoefu wa kuambia wewe usifanye? Sababu mara nyingi watu wengi wanatumia habari za kusikia. Labda nisikia watu wakizungumza hicho kitu ni kigumu sana, hicho kitu ni kigumu sana, watu hawawezi. Kwa hiyo wanazungumza, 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 inakufikia na wewe unasema ni ngumu sana, ni ngumu sana, na wewe unaacha. Sasa usiishie kukimbia kuacha, bali dadisi zaidi, kwani huyu mtu ana uzoefu gani, ana wasifu gani kwenye hichi ambacho anataka kunikatisha tamaa. Na ukigundua kwamba mtu hana wasifu, nenda kamtafute mtu ambaye amefanya kile kitu. Unataka kufanya biashara, kamtafute mtu ambaye anafanya biashara kama anataka kufanya wewe, muulize changamoto zipi unapitia kwenye biashara, unapita wapi? Jifunze kupitia watu ambao wamefanikiwa, na mara zote hawatakukatisha tamaa, ila watakwambia fanya na fanya kwa juhudi zaidi, usikate tamaa na endelea. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili muhimu la kuangalia kwamba huyu mtu anakatisha tamaa, wasifu wake ni upi, uzoefu wake ni upi, amewahi kufanya nini kwa kile ambacho anakukatisha tamaa. Kitu cha tatu sasa ni swali kwa yule mtu. Mtu amekwambia uwezi au subiri au huna mtaji au utashindwa. Muulize, je, kama siwezi hizi, ni kipi ambacho naweza kufanya? Muulize kwa swali tu zuri kwamba sawa, umenishauri vizuri kwamba hii nitashindwa. Hebu niambie kwa jinsi unavyoona wewe, nishauri ni naweza kufanya nini? Au sawa, umeniambia nitashindwa kwa jinsi ninavyoanza, basi naomba unishauri nifanyeje ili nisishindwe. Unaona hapo unampa wajibu sasa. Usimwache mtu apate starehe ya kuambia anavyotaka kujisikia mwenyewe. Amejitolea kukushauri, basi hakikisha unamuuliza sasa nifanyeje? Umeniambia kwamba sina mtaji wa kuweza kuanza biashara hii, nataka kuianza. Okay, nianze na ipi? Nianzie wapi ama nilipo? Mpe jukumu la yeye kukushauri wewe. Usimpe tu jukumu la kukatisha tamaa na kuondoka. Sababu watu wengi wanakatisha tamaa, baada ya pale wanasahau kuhusu wewe. Utamwambia bwana, nataka nianze biashara yangu ya genge na ni mtaji kidogo naweza kaanzia. Sasa ni shauri nifanyeje? Atakwambia genge tena nalo, genge alifai, genge nini, alafu anaondoka hapo. Ataenda shughuli zake, atasahau kwamba ashaye kuzungumza na wewe kuhusu swala la genge. Sasa usimwachie mtu aondoke hivi, bali muulize maswali sasa. Okay, kwa hiyo umesema siwezi biashara ya genge, ni ipi naweza kuifanya? Ipi itakayonifaa nifanye? Mfanye afikirie au aweze kuja na watu wakishagundua kwamba unawahoji hivi, wataachana na wewe sasa, kwa sababu wanafikiria kwamba kabla sijamkatisha tamaa huyu mtu inabidi nimwambie sababu au nimpe njia mbadala, alafu watakuachia uhuru kufanya yale ambayo wanataka. Kwa hiyo hayo mambo matatu muhimu. Kwanza unaangalia sababu iliyokaa ndani ya yule mtu ambaye anakuambia usifanye, usiweze au utashindwa. Jambo la pili utaangalia wasifu wake kwenye kile ambacho anakushauri. Na jambo la tatu utamtaka akupe njia mbadala, kipi ufanye mbadala, kwa sababu anakuambia kile cha kwanza huwezi. Na nikuongezee cha kimoja cha nne muhimu kabisa. Jambo kitu cha nne muhimu kuchukua kwenye mtu anakata tamaa, ajiulize ni kitu gani unajifunza kupitia kule kukatisha tamaa. Kwa sababu wakati mwingine Tuseme yale maswali matatu ya juu yameshindikana, kwamba unaona huyu mtu ushauri wake haufai, unataka kusonga mbele. Jiulize sasa, ni kipi najifunza kwa huyo mtu ambaye anakatisha tamaa? Ile hatari ambayo aliiona, basi ichukue na ichukulie kama tahadhari. Kama alikwambia bwana, huwezi biashara kwa sababu kila mtu anafanya, basi ichukue, jifunze kwenye kile ambacho anakizungumza. Hata kama hakina maana, kichukue, jifunze kwamba okay, walikuwa wanafikiria kwamba hii biashara siwezi kuifanya kwa sababu ina watu wengi au faida yake ni ndogo. Je, nawezaje kuifanya tofauti ili iweze kuwa kubwa au ili iweze kufika kule nataka kufika? Kwa kufanya hivi utaweza kupata, utaweza kujikinga na changamoto nyingi. Utaweza kujiandaa na vile ambavyo watu wanaviona. Wakati mwingine watu wanaona vitu, wana uzoefu, labda wameona wengine wakishindwa na nini, wamekuwa wanaona wanaanza kama wewe labda, lakini hawajui kuhusu wewe, lakini wanazungumza kwa sababu ya uzoefu waliopata kwa watu wengine. Sasa usichukulie kirahisi tu, chukulia kwamba hao watu wajifunza kupitia wengine ambao wameshindwa, basi wewe ufanyeje ili usishindwe? Na ninachotaka kuambia rafiki yangu ni kwamba kamwe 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 usikate tamaa, hata kama watu wanakuambia hata kama watu wanakuambia utashindwa, hata kama watu wanakuambia kwamba hauna uwezo wa kufika kule, jaribu kuiendea ndoto yako. Kitu pekee ulichokuwa nacho hapa duniani ni namna ya ni ukubwa. Kitachofanya maisha yako yanakuwa duniani ni ukubwa wa ndoto zako. Vingine vyote vitapita, lakini wale ambao waliishi ndoto zao tunabaki tunawasoma kila siku, kwa sababu walipambana, waliweza kufanya mambo ambayo wengine hawakuweza kuyafanya. Kwa hiyo unapofanya kitu, unataka kufanya kitu kikubwa ambacho wengine wanashtuka, wanaona kwamba hichi hakifai, basi ni dalili nzuri kwako kwamba unakwenda kufanya kitu kikubwa. Na kwa vyovyote vile jifunze, chukua hatua, dadisi, angalia ndani zaidi kwamba ni hatua gani ambazo wewe unaweza kuchukua ili uweze kuondokana na kushindwa na uweze kuvuka kukatishwa tamaa. Kama nilivyosema awali kwamba kukatishwa tamaa na watu wa karibu ina uzito mkubwa sana, sababu hawa watu waisha kuambia mambo mengi sana sahihi. Baba yako, mzazi wako aisha kuambia vitu vingi sana ambavyo ni sahihi. Kwa hiyo una tabia ya kumchukulia kwamba vingi anavyozungumza vinakuwa sahihi. Kwa hiyo utakachokifanya sasa ni kwamba dadisi kwa undani, hakikisha kwamba hauchukui hatua kutokana na maneno ambayo mtu amesema, bali unaendelea kufanyia kazi ndoto yako. Ni shukuru sana kwa kuangalia kipindi chetu cha leo, na kama bado hujapata kitabu chako cha biashara ndani ya ajira, tuma ujumbe sasa kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0755 953 887 ili uweze kupata kitabu chako. Ni kutakia kila la heri na nikuambie kwa muhimu sana kwamba usikubali ndoto yako iishie hewani, fanyia kazi ndoto yako. Nikutakia kila la heri na tupo pamoja.